Karibu kwenye channel ya Micmac Sports 360.
Chama Clatous! Nani kaona Fiston Kalala Mayele.
Na kusii usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante.
Hello, karibu kwenye channel yetu ya Micmac Sports 360. Haya ni makadirio ya kikosi na uchambuzi kuhusu mchezo kati ya Yanga na Mtibwa Sugar. Eneo la golini naanza na Djigui Diarra, amekuwa na footwork yake nzuri, ubora wake wa kuanzisha mashambulizi kuanzia nyuma. Yanga amekuwa na silaha hiyo kubwa ya golikipa wao kuwa na uwezo huo. Eneo la beki wa kulia naanza na Juma Shabani, amekuwa na mchango mkubwa katika kushambulia na kujilinda, amekuwa muhimili mkubwa sana kwa Yanga. Overlaps nyuma safu ya ulinzi ya timu pinzani, cross zake zimekuwa na macho sana, na Yanga wanamisi kutokana na kukosekana katika michezo kadhaa kutokana na bani ambao alipewa na TFF, alifungiwa michezo mitatu. Eneo la beki wa kushoto naenda na Kibwana Shomari kutokana na Yanga kuwa na majeraha wengi katika eneo hilo. Kibwana nadhani ataenda kuziba eneo hilo na kucheza kama alivyokuwa anacheza katika kipindi kilichopita. Eneo la beki wa katikati naenda na Bakari Mwamnyeto na Yannick Bangala, amekuwa na muhimili mkubwa, walitengeneza ukuta bora sana katika mechi ya Biashara japo aliruhusu goli moja. Eneo la kiungo naenda na Zawadi Mauya na Khalid Aucho. Zawadi Mauya kutokana na ubora wake anazidi kuimprove kwenye kikosi cha Yanga, Mwalimu Nabi anazidi kumtengeneza. Zawadi ni tofauti na ule ambao ameanza msimu. Sasa hivi anaonekana kuwa makini sana, pasi za haraka, anaonekana pia anazuia pia kwa nidhamu kubwa. Khalid Aucho no doubt amekuwa na kiwango bora sana. Anaweza kuunganisha safu ya ulinzi ya Yanga na safu ya ushambuliaji katika wakati Yanga anafanya transition ya kwenda kushambulia. Eneo la namba 10 naanza na Faisal. Faisal amekuwa mzuri sana akicheza nyuma ya striker. Amekuwa anapiga pasi za mwisho wakati Yanga anashambulia, hata wana uwezo wa kushuti kutoka distance ya 30 mita kwenye lango la timu pinzani. Eneo la winga ya kushoto naenda na Saido Ntibazonkiza. Saido amekuwa na uwezo mkubwa sana na yofa Yanga katika engo mbili. Pale mwalimu anapotaka Saido aingie ndani kwenye half space Yanga acheze na namba 10 wawili, Saido anaweza pia. Ana uwezo mkubwa sana. Hata Yanga anapotaka kusaidia atanie uwanja zaidi kwenda pembeni, ana uwezo 1v1, ni individual brilliant ambao anaweza pia akaisaidia Yanga katika engo hiyo. Eneo la namba 7 naenda na Jizimo Loko, amekuwa na uwezo mkubwa sana. Work rate yake uwanjani ni kubwa, lakini anatakiwa kuongeza umakini wake anapofika eneo la mwisho. Amekuwa anakosa utulivu anapofika eneo la mwisho kwenye box la timu pinzani. Eneo la mshambuliaji namba 9 ambao ataongoza mashambulizi naenda na Fiston Kalala Mayele. Amekuwa na fomu nzuri sana katika kikosi cha Yanga. Ana magoli 6 mpaka sasa, amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kufunga. Akipata nafasi ana uwezo mkubwa sana, ni striker ambao amekamilika, amekuwa na uwezo mkubwa na Mwalimu Nabi naona ataenda kuanza naye katika kikosi hicho. Yanga aenda kukutana na Mtibwa ambao Mtibwa wana wachezaji wenye quality ambao wanaweza compete dhidi ya Yanga. Golini wana Kisubi ambaye ametokea Simba, yuko kwa mkuu pale Mtibwa Sugar. Eneo la ulinzi wana Abdi Banda ambaye ana uwezo pia wa kucheza na compete na hizi vilabu vikubwa hapa nchini. Eneo la kiungo wana Ndemla Majogoro ambao kila mtu anajua uwezo wao, wanaweza compete na bato ya timu yoyote. Tuangalie example mchezo kati ya Simba na Mtibwa, waliweza compete na tukaona mchezo ulikuwa mgumu sana. Eneo la mbele tena wakipita pembeni, eneo la mbele watu wote watatu Ilika, Kiimbwa na somebody anaitwa Kibaya, wana uwezo mkubwa sana wa kuiathiri safu ya ulinzi ya Yanga. Tegemea mchezo mzuri katika ardhi ya Manungu na tegemea mchezo ambao utakuwa na ushindani bora sana siku ya leo. Asanteni na msisahau kusubscribe channel yetu ya Micmac Sports kwa uchambuzi na usahau kubofya kengele kwa kupata uchambuzi wetu bora. Asante.